Ya dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba umjalie mtumishi wako marehemu Padre Luciano, uliyempamba kwa daraja takatifu alipokuwa hai duniani, afurahi milele katika utukufu wa mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 3 hadi ya 9. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana Na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti hamtawali tena. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi ya 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani. Atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angelijua saa atakuja mwivi, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa mapadre, mabruda, masista, viongozi wa halmashauri ya walei, dekania, wanadekania na wapendwa wanaparukia ya Mtakatifu Monica Matosa, poleni sana kwa msiba. Katika somo la kwanza tumesikia Paulo akiwaandikia Warumi, anatuambia pia siku ya leo kwamba ninyi mliobatizwa katika jina la Yesu, basi ulizikwa pia katika jina lake na ulifufuliwa kwa jina lake. Katika kwa njia ya ubatizo tulikumbushwa kwamba tunapobatizwa basi tulizikwa kwa maisha yetu ya kale, maisha ya zamani, matendo ya zamani, dhambi ya asili iliondolewa, hayo yote ya kale tulizikwa na tulifufuliwa kwa ishara katika ubatizo ule ule kwamba tunafufuliwa kuishi maisha mapya. Yo hayo mafumbo tunaadhimisha katika misa takatifu. Kila tunapoadhimisha misa takatifu, hasa misa ya Dominika, ni Pasaka. Mafumbo yale yale ya mateso, kifo na ufufuko Wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaadhimisha. Hususani leo, wapendwa ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa nia ya kumshukuru Mungu kwa maisha aliyoishi mtumishi wake Padre Luciano, akiwa padre mwema. Mtaalamu mmoja anasema tunapoishi kifo hakipo kwetu, lakini tukisha kufa au tukifa hatuishi tena. When we live, the death is not with us, but when we die, we no longer live. Ni fumbo ambalo tunashuhudia katika kifo. Hali kadhalika katika maisha yetu ya kawaida, tunapoishi maisha yetu tunajisahau kwamba kuna kifo. Tunapaswa kujiandaa wakati wote, vita vinaweza kutokea. Mungu anaweza kutuambia haya, maisha uliyoishi yanatosha, twende. Siwezi kusema Bwana niruhusu miaka michache au siku moja niweke hesabu zangu sawa. Hatuna muda. Katika Injili ya leo Yesu anatusisitiza kwamba kuwa tayari wakati wote. Maisha yetu yanadhihirisha hapa na pale tunavyoishi maisha yetu na utajiri. Pengine tunaweza kujisahau na dira yetu na dhima ya maisha kwamba lazima siku moja tutaondoka. Tunajisahau. Kusahau kupo kila sehemu. Hali kadhalika unapoumwa au ndugu yako anapoumwa, namna watu wanahangaika kumpeleka ndugu yake, kumpeleka jirani yake hospitali, kufanya mawasiliano na daktari huyu, muuguzi yule, kumtafuta bodaboda au taxi au watu wanahangaika. Wanahangaika kufanya nini? Kurefusha kidogo maisha ya yule mgonjwa mpendwa wetu. Kila sehemu ni wajibu wetu kuwahudumia wagonjwa. Lakini katika harakati hizi tunaweza kumsahau Mungu. Tunaweza kuwa na namba ya simu ya taxi au bajaji au daktari au muuguzi. Kumbe katika harakati hizo, katika tunapowatafuta watu hawa, je, tunamtafuta Mungu aliyetupatia uhai na uzima? Ndio swali. Tunapoadhimisha misa ya marehemu, Mungu anatukumbusha kwamba maisha yetu ni mafupi. Tusijisahau katika mahangaiko yote ya kurefusha maisha. Nakushukuru Baba Bilinyi, Moses Bilinyi, ambaye uliishi maisha yako hapa na paroko wako marehemu. Hujakosea kusema kwamba ukamwambia waamini Mungu akalichuma ua zuri. Unapochuma ua kwenye mche, ua linapendeza ukikata, lakini ile shina linalobaki linatoa maji kidogo, utovu, si ndio? Mungu amelichuma chuma nini ua zuri, lakini sisi tuliobaki tunahuzunika. Kama ule mche au shina linatoa maji ya utomvu, mti unalia, mche unalia, lakini ua linapendeza. Na kushukuru Baba Bilinyi kutupatia ufunuo huu wa maisha kwamba kumbe ua limechumwa na Mungu. Mungu ndiye alimweka katika bustani ya hapa duniani. Mungu ndiye alimweka hapa katika parokia Mtakatifu Monica Matosa. Leo hayupo kimwili, roho yake imeungana na Mungu aliyempa maisha hayo ya duniani. Kama shina lile ambalo linatoa maji ya utovu linalia, sisi tunalia kwamba huwa halipo. Lilipokuwa hapa duniani tulitakiwa kupata harufu yake nzuri na kulitunza. Ni Mungu anatukumbusha kwa njia ya tukio hili. Basi katika harakati hizi zote, kama nilivyosema, tunaweza kumsahau Mungu, lakini Paulo anatuletea ujumbe mzito. Anatuambia pia katika Waraka wake kwa Wafilipi sura ya kwanza aya 21. Kuishi kwangu ni Kristo, kifo ni faida. Tujikumbushe kwamba tunapoishi tuangalie shida na matatizo ya wenzetu. Tuishi kwa jina la Kristo tuliobatizwa, tuliozikwa na kufufuliwa. Yaani Kristo awe kielelezo cha maisha yetu. Napoishi watu wanasema nini kuhusu maisha yangu? Je, wanamwona kwamba huyu ni Kristo mwingine? Huyu ni mwanga wa Kristo? Huyu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi? Mtakatifu Teresa wa Avila anasema tunapoishi katika dunia hii maisha yetu, basi mikono yetu, miguu yetu, macho yetu, masikio yetu yaweze kuwa ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia pia inatukumbusha na maandiko yake, Zaburi ya 90 aya ya 10. Siku za miaka yetu wanadamu hapa duniani ni 70, lakini wale wenye nguvu miaka yao ni 80. Baba Luciano yuko katika miaka ya Biblia. Basi niseme nini juu ya maisha yake? Ingawa katika homilia hatumsifu marehemu, yale ambayo tunaweza kujifunza tunaongelea. Mwezi huu wa kwanza mwaka jana 2022 tulikutanika hapa mara mbili mapadre wa dekania. Mara ya kwanza tulikutanika mwezi wa Januari mwaka jana, lakini tulifanya kikao mchana na Katolika tena pamoja na Baba Bilinyi wa parokia hii, mapadre hao wakatolika tena mwisho wa mwezi kwa ajili ya ujirani mwema, na akaonesha ukarimu wake, akaonesha ukarimu wake. Inawezekana wanafamilia ya Mtakatifu Monica Matosa kila mmoja ameonja ukarimu wa baba huyu. Kabla ya misa nilipokuja, mama mmoja alikuwa anahangaika kuweka viti kule maua, nikamuuliza, mama, inawezekana wewe ni mwanaparokia, kitu gani nikikuuliza unakumbuka maisha ya Baba Luciano? Akaniambia tulikuwa tunasuasua na ujenzi wa kanisa, ujenzi wa roho za watu. Huyu baba miaka mitatu akatupigania, akatujenga kiroho na kimwili. Mimi siwezi kumsahau kwa ajili ya ujenzi uliofanyika wa kiroho na kimwili. Hakika kama dekano, hata mapadre wangefurahi kusikia hayo. Ni ujumbe kwetu mapadre ambao tumejumuika kwa wingi, maisha yetu pia yaweze kwa mfano wa Yesu Kristo na huyu baba alivyoishi katika parokia yake. Kuna tunu za maisha yake nimeandika. Yeye hakuwa mnafiki, atakwambia mbele hapana, nyuma ndio, hapana. Mwazi katika vikao vyote vya jimbo, vikao vya dekania, alikuwa anasema wazi kabisa kabisa, hafichi ukweli. Tunu yake tunapaswa sasa, tumealikwa kuishi, kuienzi. Alitunza daima sera za kanisa bila kulainisha sera zile, bila kuharibu. Yawe mambo ya ndoa, ziwe sera, kanuni za kanisa zozote zile. Hakulainisha kuambia kwamba kuwafurahisha waamini kwamba wampigie makofi, tufanye hivi urafiki, hapana. Daima alisimamia Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume sehemu zote alipoishi. Baba Askofu Mkuu alikuja hapa jana, tulimsindikiza kuwapa pole wanaparokia waliokusanyika hapa jana jioni tulikotoka kule sherehe ya ushemasi. Basi katika hotuba yake fupi hapa Baba Askofu akasema Baba Luciano ametoa huduma ya miaka karibu 30 na katika jimbo hili kuu la Dar es Salaam. He is a priest of principles.
Maisha yake pia yaliongozwa na sera, maadili. Tunu nyingine, mchapa kazi. Uwezo wa Mungu aliyomjalia, Mungu alimjalia uwezo alipokuwa kijana, alipokuwa mzee, hakuna tofauti. Miaka ya nyuma nilikuwa paroko wa tatu katika parokia ya Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis, ambaye ni makao makuu ya dekani yetu Mbezi Luis. Nikiwa paroko wa tatu nilisoma historia. Akiwa paroko wa Ubungo Msewe, basi Kimara, Maurunza, Mbezi kule alijenga vigango vinne: Kwembe, Msakuzi, Makabe, Mbezi Luis yenyewe. Alinisimulia siku moja kwamba kazi ilikuwa ngumu, barabara hazipo, finyanzi, anatandika hivi mbao, anapitisha gari, alikuwa anabeba mbao kwenye gari lake, pickup yake. Anaenda kidogo, anatandika mbao kule, anatoa, anaenda, anatoa mpaka amefika vigangoni. Mchapa kazi. Mfano mwema wa mapadre. Alikuwa anasema kilichoko moyoni, alikuwa anatuambia bila kupindisha ukweli. Hatimaye niseme kwamba sisi ni mali ya Kristo. Kila mmoja aliyebatizwa ni mali ya Kristo. Yesu ametuletea matumaini ya kuungana naye katika ufufuko. Kwa njia ya ufufuko Yesu ametuletea matumaini kwetu pia kwamba maisha haya, ingawa mwanzo nilisema mtaalamu mmoja anasema tunapoishi kifo hakipo kwetu na tukifa hatuishi tena, lakini Yesu ametuonyesha njia kwamba kuna maisha yajayo, tutaishi milele. Kristo aliyeshinda mauti ametuletea ushindi dhidi ya kifo na matumaini ya ufufuko. Mungu atusaidie. Yale ambayo tunaweza kukamilisha leo tukamilishe, hasa masuala ya msamaha, kuishi kwa furaha, tabasamu. Malalamiko yanapokuja, hiki hakipo sawa, kila kiko sawa, daima tumshukuru Mungu kwa uhai na uzima aliyotupatia. Kwa kuwa hatujui siku wala saa, tujiandae na Mungu amrehemu mtumishi wake. Raha ya milele mpe Bwana. Roho ya padre wetu marehemu mpendwa Luciano ipumzike kwa amani. Naomba sasa tusimame tuweke maombi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo. Ni siku ya saba ya mwaka huu. Kwa mastahili yako tumeweza kujumuika katika nyumba yako, kanisa lako. Mungu, tunayo maombi katika misa hii ya kumwombea marehemu wetu mpendwa Padre Luciano, uyapokee. Soma.
Umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake mbinguni.
Kamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake. Umtuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani. Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu. Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo. Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao.
E Bwana Yesu Kristo, uliyefufuka katika wafu kwa utukufu, upo sasa pamoja nasi kundi lako. Tunakushukuru, uyapokee maombi yetu na kuyapeleka kwa Baba, na umjalie huyu ndugu yetu Padre Luciano uzima wa milele, wewe unayeishi na kutawala pamoja na Baba daima na milele. Amen.
Ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adama yako kwa sauti kuu. Utukufu wako mkuu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, utukufu wako mkuu.
Mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Bariki kwa mwenye kuja, kwa jina la Bwana Mungu, kwa jina lake Bwana Mungu. Mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, kwa kushukuru, alikibariki akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Ee Bwana, tunatangaza, twatangaza kifo chako. Ee Bwana, twakutukuza, twatukuza ufufuko. Ee Bwana, mpaka mpaka utakapokuja. Ee Bwana. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao iletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako baraka ili ya mgeni, ili tuwe upako huu pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wako Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Monika na watakatifu wote ambao unategemea kupata daima ishara maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani Papa Pedro na kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Benedict Chamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii tuliyoitaaka mbele yako. Umkumbuke mtumishi wako.
Umkumbuke mtumishi wako Padre Luciano uliyemwita kwako kutoka dunia hii.
Mjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake, siku ambapo atawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake.
Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa hawakupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja nao tushiriki milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nao milele yote na kukusifu bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu neema yako.
Kwa njia yake, pamoja naye, na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na tukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku.
Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Amani ya Kristo. Amani ya Kristo.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu.
Kwamba shughuli zote za msiba zinahitaji hela, pesa kwa ajili ya maandalizi mbalimbali. Tulikubaliana kamati tendaji kwamba kila adhimisho tutaweka mchango rasmi kwa ajili ya kufundraise msiba huo mkubwa katika parokia yetu. Kumbe nawaalika sasa, karibuni kwa mchango wa pili kwa ajili ya kutegemeza msiba uliotupata. Karibuni.
Baptist Fernandez, paroko wa parokia Malamba Mawili, Mtakatifu Yohane wa Msalaba, alikuwa na pia kipaimara. Sehemu mbili kulikuwa na kipaimara, mapadre maparoko wako hapa, nawashukuru sana. Anayefuata ni Padre Nikas wa shirika la Rosmini, ni paroko msaidizi wa parokia Msakuzi, na kushukuru. Anayefuata kule hapo nyuma ni Padre Festo Gonyani, ni paroko wa Mtakatifu Rita wa Kashia wa dekania yetu Mwagustino huyu. Anayemfuata ni Padre Nelson Osmond Waz, paroko wa parokia ya Mtakatifu Simon Stock Bezi Mageti, ni Mkarmeli. Anayemfuata ni Padre Mheshimiwa Edward Matoke, Marian Hill Fathers, ni paroko wa parokia Mtakatifu Maria Salome, dekania ya Ubungo. Basi anayemfuata ni Padre Festo, Padre James, kumbe wawili wanafanana mapadre. Ni Padre James paroko wa Mavurunza, Ni Mwagustiano na kushukuru. Anayemfuata ni Padre Joseph aliyepadrishwa mwaka jana, anatoa huduma wake katika parokia ya Pande Msakuzi kama paroko msaidizi. Nikianzia upande huu wa kulia yuko Padre Shiganga, alikuwa katika dekania yetu, alikuwa kule Pande Msakuzi, sasa yuko parokia ya Misugusugu. Tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Anayemfuata upande huu wa kulia ni Padre Yurik, ni paroko msaidizi wa parokia Mavunza Mwagustino. Basi upande huu ni Padre, unaweza kusogea kidogo mbele ili wakukamate pia kwa picha. Padre Charles wa shirika la wa misionari wa Afrika, yuko katika nyumba ya malezi Mshikamano. Basi huyu padre namruka hapa. Tukitoka kule ni Padre nani? Padre Tobias. Padre Tobias Amuko. Basi sasa hivi yuko ni mkurugenzi wa shule ya Tagaste, shule ya Tagaste upande wa Agustino. Anayefuata ni Padre Joseph Mdambo, paroko wa parokia ya Maria Immaculata Goba Matosa. Tunawashukuru mapadre. Anayefuata ni Padre paroko wa parokia ya Mpiji Magoe, Padre Anthony Rosmini, nakushukuru. Anayefuata ni Padre Joseph, nadhani unamfahamu, pata habari kwamba alihudumu katika parokia hii, sasa yuko katika parokia ya Makongo Juu. Tunakushukuru sana kwa kuungana nasi. Anayemfuata ni Padre Albert Chinapan Kamtu ambaye jana amepewa barua na Baba Askofu Mkuu, atakuwa mmoja wa mapadre katika parokia hii ya Mtakatifu Monica. Karibu sana padre. Padre niliyemwacha ni hapa Padre Bilinyi, asimame aje hapa mbele. Ndiye aliyeshuhudia kwa karibu, nadhani atatueleza kwa kifupi kama hadhara hii inaruhusu. Aliyemkuta Baba Luciano chumbani kwake alishakata roho. Basi na kwa sababu hii tunapoona unaposhuhudia kifo si kazi rahisi, si kazi rahisi, unashikwa na hisia na maumivu. Walikuwa pamoja hapa katika parokia hii kumwaga na kumwona paroko wake ameondoka, si kazi rahisi kushuhudia. Baba Bilinyi, Moses Bilinyi, tunakupa pole nyingi. Mungu akudumishe katika amani ya Kristo, na hayo uliyaona Mungu akuinue, na mafumbo hayo yatafumbuliwa siku moja. Basi usiondoke, nitawatambulisha hao wakubwa nilioacha karibu nami waliokaa. Mashemasi waje hapa mbele. Mashemasi, na kuna bahati ya kuona mashemasi wawili katika misa hii. Shemasi Paul ambaye pia amepewa barua rasmi na Baba Askofu Mkuu katika misa ya ushemasi jana tuliyofanya kule Kibaha, atakuja katika parokia hii ya Mtakatifu Monica. Shemasi Paul na Shemasi Matias wa shirika la Rosmini, basi ndiye yuko pamoja nasi. Tunaoshukuru sana kwa uwepo wenu. Makatekista wako hapa wasimame, wasimame. Nawashukuru sana kwa uwepo wenu. Nadhani umetoka parokia mbalimbali, lakini kwa kuvaa kanzu mnafanana kama mapadri. Tunaoshukuru kwa uwepo wenu. Masista wasimame wa Mtakatifu Anna, masista wa Mtakatifu Anna ambao wako Tagaste. Nawashukuru, Mungu awabariki, Mungu awabariki kwa uwepo wenu. Sasa niwasimamishe viongozi wote wa kidekania na kitaifa mliokuja kuadhimisha misa hii. Naomba simameni. Viongozi wa dekania, viongozi wa taifa mliokuja kuadhimisha misa hii, na viongozi wa parokia mbalimbali, simameni, simameni. Viongozi wa parokia mbalimbali simameni pia wa dekania. Tumeadhimisha misa hii kidekania, tunaoshukuru sana. Wako viongozi kule wa Mpiji Magoe naona, na wako hapa wa parokia Tagaste, wengine wa Mbezi Mwisho, wengine wako wa parokia Bikira Maria Imakulata.
Mkuza, Peter Claver. Nawashukuru sana kwa uwepo wenu. Misa hii ya umoja, naomba kaeni. Misa hii ya umoja kidekania, kwanza nawashukuru mapadre. Ni Jumamosi, mapadre wako 19, parokia ziko 18. Maanake kila parokia imewakilishwa na padre. Aliyebaki parokiani maana yake ameenda kwenye jumuiya au misa ya kanda, waliomba udhuru, lakini ni ujumla wao kama kawaida katika mikutano, katika matukio mbalimbali tunakuwa na umoja wa ajabu. Tunawashukuru sana, tunawashukuru uwepo wenu. Na basi sasa ni waalike sasa hao kidekania waje wawili viongozi, Baba Nchimbi ambaye ni mwenyekiti na Baba Nkuba ambaye ni makamu mwenyekiti, waje hapa mbele. Mmoja ataongea, wote wawili waje hapa na maneno machache ya salamu za rambirambi. Nini mtafuatiwa na Dada Stella upande wa viongozi wa jimbo, ni yeye ni mwenyekiti wa WAWATA jimbo, atajumuisha salamu. Karibuni.
Mheshimiwa Baba Dekano, Waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti wa halmashauri walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mama Njowoka. Pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa WATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mama Rwegasila. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa WATA Taifa, Mama Marisa. Wapendwa makatekista, wapendwa waumini wenzangu na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri walei dekania ya Mtakatifu Agostino Mbezi Luis, nipende kutoa salamu za pole kwanza kwako wewe Baba Dekano na mapadri wote wa dekania yetu ya Mtakatifu Agostino Mbezi Luis kwa kuondokewa na mmoja wenu, mwanalika mwenzenu, Baba Luciano. Mababa, poleni sana. Nipende pia kutoa pole nyingi kwa Baba Mbilinyi na kamati tendaji nzima ya parokia hii ya Mtakatifu Monica Matosa kwa kuondokewa na kiongozi wenu, mchungaji wenu Baba Luciano. Poleni sana, hakika kwenu limekuwa ni pigo kubwa. Pole nyingi kwa wanaparokia wa parokia hii ya Mtakatifu Monica, lakini vile vile kwa waumini wote katika dekania yetu ya Mbezi Luis. Tukimzungumzia Baba Luciano, tunazungumzia mwamba ambao ulishiriki kwa kiasi kikubwa katika uanzishaji wa dekania yetu ya Mbezi Luis. Ninasema hivyo kwa sababu ni Baba Luciano akiwa paroko wa parokia ya Mtakatifu Paulo Ubungo Msewe, miaka ile ya mwishoni mwa 90, ndiye ambaye katika utume wake alihakikisha kuanzishwa kwa parokia za mwanzo kabisa katika dekania yetu ya Mbezi Luis. Kabla ya hapo hatukuwa na parokia katika eneo hili. Parokia ya kwanza ambayo ilianzishwa yeye akiwa paroko wa Msewe ilikuwa ni parokia Mtakatifu Peter Claver Mbezi Luis, iliyoanzishwa mwezi Machi mwaka wa 2000. Ikafuatiwa na parokia nyingine ambayo pia ilitokea hapo hapo Ubungo Msewe, Parokia Mavurunza ambayo nayo ilikuja kuanzishwa mwezi Januari mwaka 2001, yeye akiwa paroko na mwanzilishi wa parokia hizi. Na kutokana na parokia hizi, parokia nyingi zimeendelea kuzaliwa katika eneo hili ambalo sasa tunaita ni dekania ya Mbezi Luis, ikiwemo parokia yetu hii ya Mtakatifu Monica Matosa ambayo ilianza kama sehemu ya parokia ya Mavurunza. Kwa hivyo tunapoomboleza kifo cha Padri Luciano, si tu kwamba ni kifo ambacho au ni msiba ambao ni wa parokia Mtakatifu Monica Matosa, hapana. Msiba huu ni wa dekania. Na kwa mapenzi ya Mungu, Baba amemaliza utume wake akiwa katika parokia yetu. Tunao wajibu wa kumwenzi Baba Luciano. Ametutendea makuu, ametutendea mengi katika dekania yetu ya Mbezi Luis. Tunakushukuru sana Baba Dekano na Baba Mbilinyi kwa kutukutanisha hapa jioni ya leo kwa ajili ya adhimisho la misa hii takatifu kama sehemu ya kumwenzi Baba Luciano. Tuendelee kumwombea Baba apate kupumzika kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana. Roho ya Baba Luciano ipumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana. Baba Luciano apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Nilivyotangaza kiongozi wa jimbo basi aje hapa. Nilitaja jina la dada Stella, kama yupo makamu mwenyekiti aje hapa, naomba tuokoe muda. Njoni wote wawili. Basi wakitoka Baba Mbilinyi ataongea kwa niaba ya wanaparokia, baraka itafuata.
Baba Dekano, Baba Vivian, wapendwa mapadri, masista, kamati tendaji halmashauri ya walei dekania ya Mtakatifu Agostino Mbezi Luis, kamati tendaji ya parokia ya Mtakatifu Monica Matosa na waumini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi kwa niaba ya kamati tendaji ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunapenda kutoa pole nyingi kwanza kwa Baba Dekano ambaye Baba Luciano alikuwa yuko chini yake. Pili kwa kamati tendaji ya halmashauri ya walei ya parokia na waumini wote wa Mtakatifu Monica hapa Matosa, tunasema poleni sana. Jana tukiwa pale Kibaha, Baba Askofu Mkuu alipotutangazia hatunaye tena Baba Luciano, kwetu ulikuwa ni mshtuko mkubwa, kwa sababu hatukuwahi kusikia baba labda anaumwa, hatujawahi kusikia, lakini tukasikia amefariki. Basi kikubwa ni kuendelea kumwombea na kuendelea kukumbuka yale makubwa aliyoyafanya hasa ndani ya hii parokia. Labda Baba Dekano, mimi nitoe tu ushuhuda wa kumkumbuka Baba Luciano. Nilikuja hii parokia ikiwa na mchanga chini, haina simenti, haina chochote, lakini baada ya muda nikakuta kanisa zuri kama jinsi lilivyo. Nilimuuliza Dada Mese kama mwenyekiti wa WAWATA, akasema tunaye paroko shupavu, Paroko mtendakazi, paroko mkarimu. Kila senti yake anayoipokea anaitupa kwenye ujenzi. Kwa hiyo tuendelee kuombea roho yake. Mungu mtakatifu, Mungu wetu mwema, akakumbuke sadaka zake hapa duniani, akakumbuke utume wake uliotukuka akiwa katika dunia hii. Tuendelee kuiombea roho yake iweze kupokelewa juu mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana, marehemu wetu wote walioko toharani na wasiokuwa na waombezi wapumzike kwa amani. Asante.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Nirudie tena kusema poleni kwa wanadekania wote kwa msiba huu mkubwa, kwa sababu dekania Mbezi Luis ni zao la kazi ngumu na nzuri ya mwamba Padre Luciano akiwa hapo Msewe. Daima amekuwa akinisimulia tukiwa mezani namna alivyoweza kuanzisha vigango mbalimbali, akikusimulia alivyopata taabu ya kuvuka daraja la pale Mbezi Teresia mtoto Yesu kupandisha kale kamlima. Anasema walikuwa wanatoza shilingi 500, halafu sadaka kule Makabe ilikuwa shilingi 200. Kuvusha gari pale ilikuwa yani unavuka kwa shilingi 500, sadaka kule Makabe shilingi 200. Kwa hiyo hata hela kurudisha pale kuvuka mara ya pili huna. Kwa hiyo alikuwa anatolea tu kama sadaka ya maisha yake, anaenda kuwahudumia watu kule. Alisimulia tena siku moja, ili lazima niseme, wakati anajenga kigango cha Makabe, akajenga akakosa cha kushindilia. Sasa pale wakazi ni wa Makonde walikuwa kipindi hicho, anasema wakamwambia, baba usihofu, ukija kesho utakuta pameshindilika, mtafanyaje? Nenda baba. Akamwambia nenda utakuta kesho. Kweli aliporudi kesho akakuta wameshindilia mita 2 kwenda chini. Wameshindiliaje? Wale wa Makonde waliinjika pale kigodoro usiku kucha, wakacheza ndani ya kile kifusi mle jengo. Walicheza kigodoro usiku kucha, wakashindilia kwenda chini mita ngapi? Anafika pale anashangaa kuna shimo, hata yeye kuingia tena hawezi, anahitaji kifusi kingine. Kwa hiyo anasema ana historia nzuri ya dekania yetu, akikusimulia jinsi alivyoanzisha sehemu mbalimbali, utafurahia na ushupavu wake na ujasiri wake. Kumbe sisi wanadekania tuna kila sababu ya kujivunia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Baba Luciano. Aliishi maeneo ya Msewe, hatimaye Mwenyezi Mungu akamrudisha katika eneo lake alilolijenga na kujivunia. Alitoka Kimbiji akaja wapi? Matosa. Hatimaye Mwenyezi Mungu amemchukua pale ambapo anaweza akasema kweli nilifanya utume. Sisi mapadre wote iwe changamoto kwetu katika utume wetu. Je, tunajituma? Lingine, wote tumekuwa mashuhuda mapadre. Katika vikao vyetu tutammisi, hata vikao vya jimbo vya mapadre tutammisi. Daima alikuwa ananiambia njiani kwamba leo nitajizuia kuongea. Nikamwambia utaweza babu kweli? Sema leo siongei, nakwambia. Sasa utaona naanza kusema la kwanza, la pili, amenyosha mkono anasema tayari. Na alikuwa asipoongea katika kikao chochote, mapadre wanaanza kuulizana, Baba Luciano yupo au hayupo? Yupo au hayupo? Maana lazima aongee na atoe kioja chochote kile. Kwa kweli tutamisi Baba Luciano. Mimi kwangu ni pigo kubwa katika maisha yangu. Mbali na hayo, naomba nisimulie kidogo mazingira ya kutoweka kwake ulimwenguni. Siku ya Alhamisi Siku ya Jumatano nilipokea simu kutoka ofisi ya Baba Askofu Mkuu kwamba nahitajika jimboni. Alhamisi nikajihimu alfajiri kwa sababu aliniambia saa 2 kamili niwe pale. Nikaenda kumsikiliza, tukazungumza mengi. Akanipa barua kwamba hii hapa na kutoa Matosa na kupeleka Kitunda ukaonje changamoto za utume mpya. Nikamwambia napokea baba. Baada ya pale akanipa barua pia kumpelekea Baba Luciano. Kumbe nikarudi hapa kumletea ile barua, tukakaa ofisini hapo tukaongea karibu nusu saa. Tukazungumza, alitoa masikitiko yake na nini na nini, mambo yote akaelezea hapo. Basi jioni tulipata chakula cha jioni pamoja. Ni yeye mwenyewe akaenda kuchukua glasi mbili za divai. Alihangaika kufungua dumu, nikataka kwenda kumsaidia akakataa. Akamimina divai, akaleta mezani, tukagonga cheers. Akaniambia, mwanangu, nakutakia utume mwema unakoenda, kajitume, kajitahidi, kaishi kadiri ulivyoishi na mimi kwa furaha na amani. Nikamwambia baba asante. Baada ya hapo tukamaliza chakula, akabaki hapo nje akipunga upepo. Tulikubaliana kwamba siku ya Ijumaa taondoka saa 2 kamili kuelekea Kibaha kwenye ushemasi. Kumbe daima kama kuna matukio ya misa mbili, yeye huwa anasali moja. Mimi siku ile ya Ijumaa nikajihimu kufanya misa ya asubuhi hapa saa 12:30. Nilipomaliza misa nilikuwa na shughuli za hapa na pale, maungamo, mara kwenda pale ofisini kidogo, mpaka saa 1:30 nikarudi pale ndani nyumbani, nikakuta Baba Luciano hajaamka. Nikamuuliza mpishi, babu ameamka? Kaniambia hapana. Nikauliza kuna nini? Nikaenda kugonga mlango, kwa sababu nikamwambia tulikubaliana saa 2 kamili tuondoke. Nilitegemea kwamba kama kawaida namkuta ameshakunywa chai au yupo mezani anakunywa chai. Akamwambia, nilikuwa nakusubiri. Nikaenda kugonga mlangoni kwake, hakuitika. Lakini feni ilikuwa inazunguka kwa kasi, ilikuwa namba 4 hiyo tuligundua baada ya kufungua mlango baadaye. Tukagonga mlango, hakuitika. Tukaita kwa sauti, hakuitika. Nikamtuma mpishi azunguke nyuma ya chumba chake dirishani akaangalie, akasikiliza labda kama maji yanamwagika bafuni. Akaniambia sikii lolote. Nikazunguka mwenyewe, nikachungulia kwa shida kidogo pale dirishani, kitandani hayupo, kitandani hayupo. Nikasikiliza labda kama anaoga bafuni, hakuna kitu. Tukarudi tena, tukakubaliana sasa tufungue mlango. Tulipofungua mlango, macho yetu yalichokiona ndicho hicho ambacho wote kinatutoa machozi leo hii. Tukamkuta ameanguka kifudifudi, kichwa chake kimekita juu ya begi la plastiki. Anaonekana alikuwa anatoka bafuni anarudi labda kulala, ndipo ambapo amepata chochote, labda mshtuko au hatujui chochote, ameanguka hapo. Tukamsogelea, tukaona tayari kichwani damu zimeshaanza kuiva, ameanza kuwa mweusi kichwani, ni wa baridi. Mwenyezi Mungu amemuita. Ndiko hapo nikachukua jukumu la kupiga simu kwa Baba Askofu Mkuu, tukaongea hapo, na safari yetu ya kuelekea kwenye ushemasi Kibaha iliishia hapo. Tulikuwa tumebeba nguo zangu zilikuwa pale, nikasema sitoi nguo zile, nashangaa kuna mtu amezitoa, sijui ni nani. Zile nguo ambazo kwamba hizi nitaenda nazo kwenye ushemasi, nguo za Baba Luciano na za kwangu tumeziweka standby kwa ajili ya kuondoka. Hatukuondoka. Tukaanza mchakato wa kutoa taarifa. Akaniambia kwamba na kutumia padre msaidiane kuelekea polisi kutoa taarifa. Tukaenda kituo cha polisi pale Temboni, tukamchukua mkuu wa kituo, akasema yeye kwa kesi hawezi, lazima twende makao makuu ya wilaya kule Kiluvya Gogoni. Tukaenda pale tukatoa taarifa hiyo na kuanza kutoa maelezo mbalimbali kwa protokali za kipolisi. Mambo mengine yote yalifuatia. Walao mazingira ya kifo cha Baba Luciano yalikuwa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana.
Baba Luciano apumzike kwa amani. Polisi walipofika kufungua chumba na kuangalia, alikuwa amelala kifudifudi. Walipomgeuza, mdomo ulikuwa umepinda kuelekea upande mmoja, lakini pia alikuwa anaonesha damu zinavuja kutoka mdomoni. Ilionekana kama vile ameng'ata ulimi labda sehemu fulani. Kwa hiyo ndio mazingira ya kifo cha baba yetu mpendwa Baba Luciano. Wote tuunganike kumwombea baba yetu mpendwa Baba Luciano. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba niwaalike mapadre wote, masista wote, viongozi wote wa kidekania, makatekista pale nyumbani ambapo alikuwa anaishi Baba Luciano, jinsi alivyokuwa mkarimu, nasi wana Matosa tunawakarimu. Karibuni mshiriki nasi katika jioni hii ya leo kwa chochote kile ambacho wana Matosa tumewaandalieni kama ukarimu wa wana Matosa kwa Baba Luciano. Kwa hiyo Baba Dekano pamoja na mapadre, mashemasi na wote ambao mmetukimbilia kama wageni, karibuni pale nyumbani kwa chochote kitu jioni ya leo ambacho Baba Luciano aliwakirimia daima. Hii niseme na hili pia, katika mikutano yetu yote Baba Luciano ndo alikuwa wa kwanza kutupa ice cream mapadre wote tunapokusanyika. Akasema tukawanunulie wafurahi, ni leo tu, ni leo tu. Alisisitiza hilo kwamba ni leo tu tunakaa pamoja, acha wafurahi. Na waalikeni, twendeni katika nyumba tuliyofurahi, tukafurahi pamoja, tukamshukuru Mungu kwa kazi njema. Matangazo kwa ajili ya wanaparokia. Tusisahau kwamba kesho ni Jumapili, ni sherehe ya Epifania, tokeo la Bwana. Misa zitakuwa mbili, ya kwanza saa 12:30, ya pili saa 2:30. Watoto wasali ama misa ya kwanza ama misa ya pili pamoja na wazazi wao. Tangazo la pili, ili msiba huu uweze kupita vizuri, tumekubaliana kwamba katika kila adhimisho tutafanya mchango maalum. Kesho utakuwa ni mchango wa tatu kwa ajili ya kufanikisha safari ya kumsindikiza mpendwa wetu. Na katika hili sisi wanaparokia ndio tutakaoweza kwenda kwa wingi pale Pugu tukamsindikize mpendwa wetu. Kumbe tuna uhitaji wa magari mengi ya kutufikisha pale. Na karibisha yeyote mwenye kutufadhili gari moja, mawili, matatu. Tumepiga bajeti kwamba gari moja itakuwa 180,000 kutupeleka pale. Kama moja nachukua mawili matatu, tupate mengi wana Matosa, tukashuhudie mpendwa wetu anapopumzika kwa amani. Naamini wana Matosa tutajitoa kwa moyo mkunjufu. Mbali na hilo, baada ya misa ya pili kesho, wale wenye viti wote wa jumuiya na wenye mapenzi mema tubaki kwa ajili ya kufanya kikao na kuunda kamati mbalimbali za kuratibu msiba huo. Nilituma ratiba ambayo nilipokea mwanzo, wanaotoka mbali waanze hapa mwanzoni. Kumbe kesho tutasoma utaratibu huo vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho, ili kufanikisha pia msiba huu, tumekubaliana kwamba kila jumuiya ichangie kiasi kisichopungua 200,000, kwa sababu tunapaswa kuandaa karamu ya mwisho ya Baba Luciano hapa Matosa kwa wote watakaokuja siku hiyo, mapadre na wageni waalikwa mbalimbali. Kumbe naombeni wanajumuiya na wanamatosa wote tuchangamke katika tukio hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni na Mungu awabariki. Baba Dekano, asante kwa kutuongozea misa hii, lakini kushukuru pia kwa kupata wazo la kumwomba Baba Askofu Mkuu jioni ya leo tusali kama wanadekania kumwombea mpendwa wetu. Baba, asante. Sasa tunaomba utupatie baraka.
Namshukuru Baba Askofu Mkuu wa Baki pale mlipokuwa, twende tumsindikize baba yetu katika safari yake ya hapa duniani. Nawashukuru sana kwa ujumbe wenu mlioonyesha. Mungu awabariki sana. Tusimame tupate baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.